Kwingineko, watu watatu wameaga dunia katika eneo la Kipkaren baada ya kuvuta hewa iliyokuwa na chembechembe za petroli walipokuwa wakichota mafuta kutoka kwa trela iliyokuwa imeanguka. Baadhi ya wenyeji wamesema kwamba wanalazimika kufanya hivyo kutokana na hali ngumu ya maisha, huku wakisema ilikuwa ni bahati mbaya kwa wale waliofariki. Trela hili lililokuwa likielekea Malaba lilibingirika baada ya kushindwa kupanda mlima katika eneo hili la Kipkaren. Kwenye harakati hizo, inasemekana watu watatu wakafariki baada ya kuvuta pumzi hiyo ya petroli.
Sasa jana kidogo hii ikafika pale juu, sijui iliishiwa pressure ama ilifanya nini, ikafanya kama inashindwa kidogo, alafu kidogo ikaanza kurudi nyuma. So tukujua kama itarudi iende mpaka kwa mtaro, lakini tukadhania maybe itafaulu iende. Karudi nyuma kidogo, ikarudi nyuma kidogo, kufika pale ni kama ilishinda dereva kidogo kuicontrol, alafu ikamlemea kabisa, ndio maana ikamshinda akaangusha pale kwa mtaro.
Mambo ya mafuta, mafuta ikimwagika hata ikienda hii mtoni Kipkaren, hakuna mwenye inamsaidia. Lakini challenge ingewezekana ichotwe ni sawa, kwa sababu haitatumika kwa mahali popote, lakini shida mafuta inaua.
So when we rushed, we found out that there was a lot of crowd and people. And what we did, we had to disperse them first because they were siphoning fuel from the already trailer that had an accident. So we decided to do it. And when we did it, we were able to disperse them. As per now, 3 people dead, confirmed dead.
Na kwenye masuala ya afya sasa ni kuwa